Online TV.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Wanailala hawa unaowaona sio wavivu wa kufikiri, na kwa kweli ni wapiganaji wa muda mrefu sana wa chama cha Wananchi CUF, wakiongozwa na ndugu yangu pale Abdalla Mng'aya na diwani wetu viti maalum na dada yetu aliyogombea Tabata. Moja ya matatizo ambayo wanayo viongozi wa kisiasa na viongozi wa serikali ni ile wakati mwingine hata kama watakuwa wanaingia kanisani, wanaingia misikitini, lakini wanasahau ubinadamu wao, wanaamua kujivisha vazi la Mwenyezi Mungu. Kiburi. Kiburi kinatamalaki kutokana na elimu walizokuwa nazo. Inaweza ikawa fedha, inaweza ikawa ile mamlaka ulionayo inakufanya wewe ujione ni mtu fulani special kuliko hawa wanaohangaika kutafuta kura na kukupa umaarufu ulionao. Hili ni tatizo ambalo linakwamisha vyama vingi kufikia malengo. Ningependa ufahamu hili mwenyekiti, kwa sababu moja. Kwa sababu hawa wakiamua kupambana, wanapambana kwa dhati ya nafsi yao kukiimarisha chama na kuchagua mtu ambaye wanaamini atawaongoza katika eneo hilo. Lakini hili mwenyekiti huwezi kulifanya bila kumtaja kiongozi mkuu wa chama. Watu kama hawajui sifa za kiongozi mkuu wa chama hicho, hawawezi kuhamasika na kuwa na imani ya kukiunga mkono chama hicho. Sasa kuna viongozi wengine wanakuwa wanalewa yale mapenzi, wanafikiri sasa hawa wanaowapa hiyo heshima kwamba ni watu wasiotambua chochote, unaweza ukawapeleka utakavyo. Sio kweli. Tulikuwa CUF, tulipambana hapa, kila mtu akiamua aeleze madhila aliyoyapata huko CUF, hatutaweza kuyamaliza hivi sasa, lakini mwisho wa siku wakaonekana hawana maana. Sheikh Ali amesema hapa, kinachotuunganisha tuweze kutafuta chama cha kutufikisha huko tunakohitaji kufika ni ule umahiri wa viongozi, namna unavyozieleza sera, kisha tunakuja kutazama matatizo tulionayo sisi, tunaamini kiongozi huyu anaweza kutufikisha tunapohitaji. Mpo viongozi wengi, wenye viti wengi. Nchi hii ina vyama 19 na kila chama kina mwenyekiti, lakini wenye viti mnatofautiana. Na hapa ninaweza nikatukanwa sana baadaye kwenye mitandao kwa kauli hii ninayosema, hainishughulishi, lakini ndio ukweli wenyewe ulivyo. Kiongozi lazima aonyeshe anathamini utu na anathamini watu. Kuna tofauti ya utu na watu. Ukiwa na utu utawatambua watu. Ukiwa na imani, ukiwa na huruma, elimu yako itachukua nafasi. Ikiwa elimu yako haitambui utu, haina watu, haiwezi kuwa na maana kwenye jamii. Na nyinyi nakuelezeni, ili mkitaka kujua kiongozi aliye bora, tazameni matendo aliyoyapitia na anayoyapitia. Tuna wenye viti wengi kwenye vyama hivi. Wako wenye viti tulikoanza nao huko walikuwa ngangari kweli kweli, lakini kutoka kwenye ungangari mpaka hivi sasa kwenda kuimba nyimbo majukwaani, Mama Samia anajenga nchi. Hii ni hatari. Ukishaona mwenyekiti anafanya hivyo, jua pana tatizo kubwa liko hapo. Lakini katika wanadamu kuna tofauti, hawezi kulingana kati ya wanaojua na wasiojua. Kwa maneno ya Kiarabu yale, Sheikh Ali unajua, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hawalingani kati ya watu wenye kufahamu na wasiofahamu. Sifa za kuwa kiongozi katika jamii sio kuwa Mkristo wala kuwa Muislamu, hapana. Sifa kuu ni moja tu, kuwa mwadilifu. Na uadilifu unapatikana pale ambapo kiongozi anapojali matatizo ya wanaowaongoza. Sheikh Ali amesema kuhusu maisha yetu, na mimi sitaki kufanya hotuba hapa, hotuba tunazifanya kwenye mikutano. Lakini umasikini unapimwa kwenye mambo matatu.
Leo tuliokusanyika humu hatuna uwezo wa kula chakula tunachokitamani. Tulio wengi tunakula chakula kilichopatikana. Nafsi inatamani upate wali kuku, unapata ugali kwa maharage, ndicho kilichopatikana, ndicho kinacholiwa hiki. Hatuna uhakika wa tiba za watoto wetu, hatuna uhakika wa mashule. Maripoti ya CAG mnayaona kama yalivyo. Wengi mnatazama tamthilia ya Ottoman. Mtazameni Osman Bey, namna anavyowapambania Wakai. Kuna wakati Osman Bey anashirikiana na watu wasiokuwa Wakai ili mradi tu jamii ya Kai iweze kustawi. Kipande cha jana kilimuonyesha Osman Bey akiwa na hasimu wake mkubwa Nikola, ambaye hapa kila mmoja anamtafuta mwenzie amuue, lakini kwa sababu kuna adui mkubwa yuko mbele, wote wakaunganisha nguvu, wanapambana na Gaihatu wa Wamongoli. Wamesahau kwamba mmoja Nikola, mmoja Osman Bey, wanalinda hadhi ya mipaka ya nchi yao. Sisi tulipoamua kuja CHADEMA kwa sababu tunaamini kuna mtu ana uwezo wa kutuunganisha tukapambana na dhalim CCM. Geihatu wa Tanzania ni CCM. Tuunganishe nguvu huko tuweze kuiondosha CCM, twende kwenye maisha mazuri.
H no fear. Mheshimiwa Mwenyekiti na meza kuu, itifaki imezingatiwa, nami nitumie fursa hii kukukaribisha katika kanda yetu ya Pwani. Hii ni kata ya Mnyamani katika jimbo la Segerea lenye kata 13. Ndugu zangu, karibuni sana CHADEMA. Wasionifahamu, mimi naitwa Kerenge, ni kaimu katibu wa CHADEMA kanda yetu ya Pwani. Kanda ya Pwani inaunganisha mikoa 7 ya kichama pamoja na majimbo 19 ya uchaguzi. Maanake unazungumzia kuanzia Rufiji, Chalinze, tunapakana pale Bwawani na Morogoro, ili yote ni eneo letu la utawala. Karibuni sana tufanye siasa. Niwe fursa hii kwa niaba ya viongozi wenzangu wa kanda kuwakaribisha sana. Nami nimefurahi nilipopata ujumbe huu. Nilikuwa sipo mjini kwa muda mrefu kidogo, baadhi ya viongozi wanajua, lakini baada ya kusikia kuna tukio hili nikasema si vibaya na mimi niweze kushiriki. Leo sitakuwa na maneno mengi sana. Bahati nzuri mimi ni mwanasiasa mtendaji, tutakutana sana huko chini kwenye vikao vyetu, ni namna gani haya wenzetu waliozungumza tunafikia yale malengo yetu, jambo ambalo naweza nikawatia moyo kwamba mmekuja sehemu salama, uhuru wa kufanya siasa, uhuru wa kuchagua, uhuru wa kuchaguliwa upo kwa 100%. Karibuni sana. Jambo zuri kuliko lote, kipindi hiki tuko katika kipindi cha chaguzi katika ngazi zetu za matawi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.